PCEA Bahati Martyrs. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nilijitanja wakati wa kuomba pamoja na watoto wetu, ni sehemu moja ya kanisa, na mara tukiomba na wao ni vizuri hata kuleta salamu vile nilizileta. Jina tena ni Henry Gachero Kaira. Yesu Kristo ni Mwokozi na amenidumisha kwa neema yake nyingi, na pia anazidi kunibeba. Nami naomba nisiwe mzito kwa ajili ya kubebana na mizigo mizito. Ningetaka nikae kwa wepesi, niondokee mizigo mizito. Nikitoka nyumbani pia nilipewa salamu na mke wangu ambaye anahudumu kwa church moja parokia ya Thigio, na kwa hivyo mpokea hizo salamu, mwazipokea. Pia nashukuru wachungaji wetu Reverend PK na Reverend Pauline na pia wazee ya wa elders hapa Bahati kwa mwongozo wa kuchunga na kulisha kanisa hili, na kwa mwaliko wa siku ya leo siichukulii rahisi. Na basi kwa niaba ya PCMF twaendelea kuambia karibuni hata kwa ibada hiyo nyingine ya tatu tunapoingia kwa sherehe za PCMF. Ningetaka kuzungumzia mada ama theme ambayo imetoka katika Hagai mlango wa kwanza, na leo twalenga mstari wa 13, na kiongozi wetu wa ibada alisoma huo mstari ili niweke wazi mada hii ama dhimu hii ya siku ya leo ikijenga juu ya ule uzito wa Mungu kusema nasi tutafakari njia zetu tukijilinganisha na wana wa Yuda, nasi tuone ni faida gani ambazo twapata baada ya kutii. Wanakwaya, asanteni kwa nyimbo zenu mbili. Wimbo wa kwanza ulilenga sana nyakati hizi tuko nazo, nyakati za hatari, nyakati ambazo upendo unapungua, nyakati ambazo pia hata utiifu unazorota kati ya sio watoto tu kwa wazazi, hata mfanyikazi, mwajiri, mwajiriwa, waliopewa nafasi hapa na pale, upendo unapungua. Na pia kuna maisha ambayo yako na kiburi, na mkasema zaidi zaidi, wakati huu ndio wa kulijenga nyumba la Bwana. Kwa hivyo tutafakari. Na basi kwa maana tuna watu ambao walitafakari, mfano wao mstari wa Hagai mlango wa kwanza mstari wa 13 unasema hivi: mimi nipo pamoja nanyi. Mungu aliwajibu watu hao ambao walikuwa watiifu. Na hapo mstari wa 12 ndio unaongezea kwa nini Mungu ananena juu ya kuwa pamoja na watu wake. Mstari wa 12 wasema hivi: ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu pamoja na hayo mabaki yote ya watu wakaitii sauti ya Bwana. Ningetaka niunganishe siku ya leo kutii sauti ya Bwana na Mungu kutuhakikishia ako pamoja nasi. Ujumbe wa Mungu kupitia kwa Hagai hauji ovyo tu. Baada ya watu hawa wa Mungu wakiongozwa na Zerubabeli ambaye alikuwa gavana mwana wa Shealtieli na pia Yoshua kuhani, wakarejelea priority ama umuhimu wa kujenga nyumba ya Bwana. Kutii kwao kulifanya mtumishi wa Mungu, mwakilishi wa Mungu Hagai nabii, akiwa kati ya nabii wadogo, alete ujumbe ambao tunauhitaji kila mmoja wetu, ya kwamba ni mimi nipo pamoja nanyi. Mungu hawezi akawa pamoja nasi tukiwa na upungufu wa kutomtii, tukiwa na pengo hilo la kumuondokea na kujipa shughuli zetu, tukiwa na hali ya kujionyesha ya kwamba twajitosheleza na mali zetu, we are content. Na ndio tukiweka kinaganaga ili nifupishe neno hili. Neno la Mungu limjia mtumishi wa Mungu Hagai wakati watu wa Yuda walirejea kwao, Wayahudi 50,000 waliokuwa uhamishoni wakarejea Yerusalemu chini ya uongozi wa Zerubabeli kama liwali na Yoshua kama kuhani. Kwa hivyo walikuwa na muongozo, they had leadership. Na wakiwa na ule muongozo, tukitazama katika maandiko mengine ambayo yanakariri hivyo, tunaona Hagai ni mtani wake nabii ambaye anafuata nyumaye anaitwa Zekaria. Kwa hivyo tukitazama katika Zekaria pia Ezra kule nyuma, twaweza tukalinganisha na tuone ya kwamba hawa wawili walikuwa viongozi, the what we call the kingly anointing and the, ama Mungu amepeana uongozi wa mfalme, ndiye anaitwa liwali, a governor, na pia kuna kiongozi ambaye ni kuhani. Uongozi mara mbili unaandamana, wa kiliwali, the kingly anointing, na pia the priestly anointing. Na ningetaka kusema zote katika uelekezi wetu, tungetaka kuheshimu uongozi wa kitaifa na uongozi pia wa ukuhani. Nyumaye tunaona watu wa Mungu walipofika kwao, jambo lile ambalo lilikuwa ni la uzito ni kujenga ile hekalu ambayo ilikuwa imebomolewa na waijenge upya. Na walipofika, kwa maana walikuwa na hamu na ghamu na mchecheto wa kuifanya ile kazi, wakaingilia ile kazi wakaianza. Lakini punde si punde kuendelea hapo, kukatokea changamoto, upingamizi, na wakaacha kujenga hekalu kwa miaka 16. Na hapo ndipo tunaona changamoto inapoingia. Walipoacha kujenga hekalu miaka 16, si walikuwa wanajenga kwingine, wanajishughulisha na mambo yao, boma zao, biashara zao, wakaziinua kwa kiwango cha juu sana, bila sasa kujali nyumba ya Mungu ikoje. Kiswahili sanifu chasema wakaiacha nyumba ya Mungu ikawa magofu matupu. In my Hebrew inasema egetigwe hana kegege. Kwa hivyo magofu matupu ni kusema haina namna, imeachiwa, imeanikiwa jua, imechapa nyumba ya Mungu, lakini watu wanaingia nyumba ambazo zimewekwa panels, tiles, lakini Mungu ili aseme na wao, kwa maana wao waliendelea kustarehe. Mambo manne yalifanyika na yako katika utangulizi wa Hagai mlango wa kwanza, ya kwamba walipoambiwa zitafakarini njia zenu, hapa ni kusema sasa wajiangalie, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, lakini nyinyi mnapanda mbegu nyingi, mnavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi. Hii ni changamoto, unakula na ushibi, ni kama inaingia inatoka tu, ile in out, entry exit, ile unahitaji itulie kidogo, haitulii. Na unajua njia hiyo ni kama tuseme ni kama mtu anahara. Kwa ufupi, if you want to speak it simply, Si wakati mtu ana changamoto ya tumbo ama maybe an infection, ukila hiyo chakula si inakimbia haraka kutoka, haijakuwa ya msaada. Kwa hivyo watu hawa walikuwa maisha sio rahisi, wanaweka bidii, wanapanda mbegu nyingi, wanavuna kidogo, wanakula hawashibi, hata ikiwa ni balanced diet. Ile tunasema ni lazima tufundishe watu hapa juu ya nutrition, juu ya kula vizuri. Unakula vizuri lakini haishiki. Wewe umejipanga lakini haishiki. Ya tatu, sio tu kula na hawashibi, inasemekana pia watu hawa mnakunywa lakini hamukujazwa, kiu haikatiki. Unaendelea kuhisi ya kwamba unataka kunywa na kunywa. Mnajivika nguo lakini hapana anayeona moto. Wakati wa baridi mara tukivaa magwanda ambayo tungetaka yatuletee joto, hawa hawakupata joto. Hata wakivaa yale ambayo ni ya crass, iko na uzito wake. Na lile lingine la tano, na pia sio tu kuvaa nguo na hawapati joto, inasemekana pia hawa watu apataye mshahara anapata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Hicho ni Kiswahili cha kusema kuna kuongeza uzito. Unapata mshahara lakini unaingiza kwa mifuko ambayo mshahara, mifuko ambayo imetoboka toboka. Sema toboka toboka. Watu hawa wanaweza wakaona Mungu ako pamoja na wao. Shida hizo zikiwa hapo, hawaoni Mungu akiwa pamoja nao, kwa maana ahadi za Mungu ni ya kwamba atatujalia neema na tutasherehekea na tustarehe katika maisha. Na basi katika jambo hili, hata lile walijaribu kukusanya, tukiendelea tena ili uzito uongezewe, hata Mungu alikuja na upepo likapulizwa likaenenda. It was a challenge. Lakini Mungu aliponena na Hagai akawaambia, wengine wenu wanasema sio wakati wa kujengea Mungu nyumba, wakati ndio huu, rejeleeni ile kazi. Watu hawa wakawa na utiifu. Na ndio mstari wa 12 unasema, ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu pamoja na hao mabaki wote wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma, nao watu wakaogopa mbele zake Bwana. Siku ya leo ningetaka nikariri na niseme kunayo faida ya kutii sauti yake Bwana, na ile madhabahu unainua wakati Mungu ananena, ikiwa ni madhabahu ya kutotii, hiyo madhabahu itaongea maishani mwako. Ikiwa ni madhabahu ya kutii na kumwogopa Mungu, madhabahu hiyo pia itasema na itakuwa na mibaraka yake. Walipotii, kwa Kiingereza inasema they had a humble obedience. It was not with drama. Hawakufanya drama kubwa, wao ni kurejelea lile ambalo lilikuwa la muhimu, priorities. Na hapa ujumbe siku ya leo ni kusema hivi, wakati Mungu anaponena ya kwamba niko pamoja nanyi, I'm with you, it is like a God-given motivation. Ni kama Mungu anawapa sasa, baada ya kuanza kutii, wanapewa himizo la kuendelea. Na mambo matatu ambayo yanatokelezea hapa ni ya kwamba kupitia kwa maneno haya ya nabii, maneno ambayo yanaleta uamusho ili watu wawe katika hali ya kuendelea mbele, Hagai anasimama akinena juu ya uweza wa Mungu kuwawezesha hawa watu kusonga mbele badala ya kurudi nyuma. Neno la Hagai nabii likakutana na sikio la kusikia.
Kwa maana Kiswahili la nena cha nena, sikio la kufa halisikii dawa. Hawa wakawa na sikio sio la kufa, ni sikio la kuishi. Sema Kiswahili sanifu, sikio la kufa halisikii dawa. Leo tunaongea Kiswahili kidogo. Mbeleni tulikuwa na ile mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa ingine imetokea, sikio la kufa halisikii dawa. Hawa sikio lao lilikuwa sikio la kusikia na sikio la kuishi. Na asubuhi ya leo ningetaka kusema, ebu na Bwana atuwezeshe sisi kama watumishi wake tuwe na sikio la kumsikia. Ndio tunakubana na changamoto nyingi za nyakati zetu, lakini ni tuendelee kumtii Bwana na pia kuamini neno lake. Ujumbe wa Hagai ulikutana na ushindi uliokusudiwa, ya kwamba watu hawa wakisikia na watii, Mungu atawarejeshea baraka zao. Na Hagai hapa anasimama kama wale ambao tunasema ni ambassador, ni mwakilishi. Watu wakakubali dhambi zao, makosa yao, wakaogopa Mungu na wakaona hukumu za Mungu ni za kweli, na wao wakawa na utiifu. Na ndio ujumbe huu ni ya kwamba Mungu ni mwingi wa rehema. Ni kama vile Yona naye alitumwa kwa watu wa Nineve na akawa anaona Mungu vile atafanya, atageuza mawazo hata wa kuhukumu. Na asubuhi ya leo ningetaka kusema tunanena juu ya Mungu mwenye rehema nyingi ambaye anatuhakikishia atakuwa pamoja nasi tukimtii. Amen. Si hata kijana mpotevu alipotii na akarejea kwa babake, tunaona maisha yalirejea na akasonga mbele. Na hapa Mungu anaposema I am with you, niko pamoja nasi, ni kama hakikisho ambayo itatuondolea hofu zetu. Mbeleni watu hawa walikuwa na hofu nyingi, watu ambao wanakula na hawashibi, watu ambao wanavaa na hawahisi joto, mishahara wanapata na inaingia mifuko ambayo imetoboka toboka. Si kawaida tunaingiwa na hofu. What gonna happen? We live in fears. Na tuko nyakati ambazo mambo ya kuogofya yako katikati yetu, lakini atakayekaa katika uvuli na uwepo wake Mungu, Mungu atazidi kumuinua. Hata tukiwa na changamoto hata za hatari za magonjwa za nyakati hizi, ni vizuri kujua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, anasema atakuwa pamoja nasi. I am with you, niko pamoja nasi, ni jambo la kutosha kutuondoa katika kuogopa. Ni jambo la kutosha kutuelekeza katika kusabaratisha ile hali ya kuwa na kutoamini, ile hali ya kuwa na doubt. When tunapotii na Mungu anatuhakikishia ya kwamba ako pamoja nasi, itaondoa, it will scatter, itashabaratisha na ifukuze hali yote ya kututatanisha na kuwa kama hatuoni kama kuna matumaini. Mungu anaposema niko pamoja nanyi, it is enough, ni hakikisho ya kutosha kutushikilia ya kwamba hatutasimamia katika hali ya kuona tumevunjika moyo, tutajengeka tena kusonga mbele. Na ndiyo maana nikiingia katika Wahibrania 13 mahara neno la Mungu latukumbusha ya kwamba tusikae wale ambao kwa njia zetu twapenda mali za ulimwengu sana kuliko kumpenda Mungu, kama vile wanakuwa ametukumbusha ya kwamba nyakati za mwisho watu watajipenda, watapenda mali kuliko kumpenda Mungu. Neno la Mungu ni dhahiri na ni wazi ya kwamba Mungu ataendelea kutupa, kwa maana yeye ndiye kiini cha maisha yetu. Na maisha ambayo yamejengwa katika imani. Ndio Wahibrania neno ambalo latusukumia Ili tukaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Kukaa katika uwepo wa Bwana ni lazima tujengwe katika imani. Tunahitaji imani. Na imani hii, Wahibrania 11 mstari wa 6 unasema bila imani hatuwezi tukampendeza nani? Mungu. Ni nyakati, karne hii ya 21, ni nyakati hizi tunapoanza mwaka, tuko Februari, tumuombe Bwana atuongezee imani, tumtumainie yeye, kwa maana heri wamtumainio Bwana wanazidi kupata baraka. Ni kama watu wa Yuda wakati walienda shughuli zao, hawakuwa wanamtumainia Bwana, walikuwa wanajitumaini wao wenyewe, uchoraji wao, vile wana bidii zao, uchori, wanaona wao ndio watafaulu kwa teknolojia zao, lakini ni vizuri kuweka imani kwake Mungu. Amen. Asubuhi ya leo neno hili latukumbusha ya kwamba ili Mungu aendelee kuwa pamoja nasi, maisha yetu ni lazima tujenge imani yetu ndani yake na tumjue yeye ni nani. Na ndio nitaguzia kidogo tu Zaburi ya 91 ambayo inasema kukaa katika uwepo wa Bwana, being in the presence of God. Ama Mungu anapotuhakikishia atakuwa pamoja nasi, aliweza kumhakikishia mtumishi wake Ibrahimu atakuwa pamoja naye. Tunamuona Mungu katika Genesis ama Mwanzo 26 mstari wa 24, anamhakikishia Isaka na anapofanya agano upya anamhakikishia mimi nipo pamoja nawe. Na tunaona Isaka akichukua ile ahadi iliyowekewa babake, anaenda nchi ngeni na anapada na anavuna mara 100, hata anafukua visima. Hebu na sisi, kwa maana Mungu hapo pamoja nasi, atupe nguvu za kusonga mbele hata tukiwa nchi genini. Tuwe na wale ambao wana imani ya kufufua visima ili tuweze kuona Mungu akitubariki. Pia tunaona katika Mwanzo 28 mstari wa 15, Yakobo naye akichukua ile hakikisho na agano ambalo limewekwa kwa Isaka akiwa katika Doto Betheli, na akawa anaogopa sana vile atarejea kwa ndugu yake Esau. Mungu akamhakikishia kwamba niko pamoja nawe, usiogope. Ningesema hivi, labda maishani mwetu, kama vile nilisema, wakati hatujakaa katika uwepo wake Bwana, tunakaa katika uoga. Yakobo aliondolea uoga na akasonga mbele. Mwingine Genesis ama Mwanzo 39 mstari wa 2 na 3, Bwana akawa pamoja na Yusufu ambaye hata ingawa alikuwa nchini ngeni, Mungu alikuwa pamoja naye na aliweza kusimama. He was able to stand against all odds, na maisha yake mwishowe yakawa faida kubwa, sio tu kwa watu wao ambao walimuuza ndugu zake, pia hata kwa ulimwengu wa nyakati hizo, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye, akawa suluhu ama suluhisho za changamoto. Na basi ninapoenda kutamatisha na Zaburi 91, pia katika Agano Jipya tunaona wakati Mungu anatuhakikishia atakuwa pamoja nasi, Mathayo 28 mstari wa 20, wakati Yesu anafufuka na anajitokeza kwa wafuasi wake na anatoa ule ujumbe, the Great Commission, kabla ya apae mbinguni, lile ambalo ni la muhimu, akiwapa jukumu la kuenenda na kufanya wengine wawe wafuasi wake. Yesu aliwaahidi na ametuahidi, kwa maana tuko katika mwito huo, mwito mkuu, uhakikisho ya kwamba sisi ambao tunahusika na kuwavuta na kuwaleta wengi katika ufalme wa Mungu na kuwasaidia, Yesu anasema hivi, mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Sio tu kwa muda, Ni mpaka mwisho wa nini? Wa dahari. I'm with you, niko pamoja nasi. Na kwa hivyo ningetaka tuone ya kwamba Mungu ako pamoja nasi kwa njia hizi. Jambo la kwanza, kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, na Yohana anakariri hivyo. Mungu ako pamoja nasi wakati Roho wa Mungu ako pamoja nasi. Yohana 14:16 mpaka 26. Mungu ako pamoja nasi wakati neno lake linadumu ndani yetu. Yohana 14 mstari wa 23. Kuna nyakati tunajawa na maneno ya watu badala ya neno la Mungu litujae. And you know, neno hilo ndilo lilikuja na likawa pamoja nasi tangu mwanzo, na kwa hivyo twalihitaji, na neno hilo ndilo Yesu Kristo. Bila kujali hali yako na unyonge wako, ni vizuri kujishughulisha na neno la Mungu kujaa ndani yako. Juzi nilifuatilia mtu ambaye alituma kwa one of the WhatsApp akisema Wakristo tumeingia wakati tukitumiwa kila kitu na unaambiwa usabazie wengine, hata huangalii inasema nini. Na mtu akafanya research, utafiti mfupi, na akaona ni kama sisi Wakristo ni kama hatuingii kwa undani wa kujua neno hili. Hata ukipewa verse ni vizuri uende uangalie kama ni kweli vile imenakiliwa. Na inaonekana ni kama hatukai ndani ya Mungu. Sasa percentage ilionekana unakaa katika watu, mtu akikutumia na wewe unasabaza, kwa maana wakati huu hatujali, wewe ni kusabaza tu, kusabaza. Even when a scripture is wrong, wewe unasabaza tu, kwa maana hujaingia kidani. Na tungeomba Mungu atusaidie nyakati hizi. Kusema Mungu ako pamoja nasi, ni lazima tuwe wale ambao hata ukiambiwa haleluya, amen, sio amen kila wakati. Nyakati zingine ni kufikiria kama hapo na iwe hivyo. Si unajua kusema amen kusema na iwe hivyo kulingana na mapenzi ya Mungu. Ikiwa nabii hapa na ni nabii wa uongo analeta unabii wa uongo, wewe unasema amina. Lazima uwe na roho wa kutofautisha. And so ili Mungu awe pamoja nasi, nikiendelea kidani, inahitaji hata tulijue neno, tulisome lile neno na tulielewe. Roho wa Mungu naye afanye kazi yetu. Na Mungu hapo anatoa neema ya kutosha kutufikisha hata nyumbani kwake, hata ingawa tunapitia changamoto. Nimalizie kwa kidogo tu kuguzia benefits ama faida za Mungu kuwa pamoja nasi kulingana na Zaburi ya 91 mstari wa kwanza na wa pili tu. Na Zaburi hii ndio inasema, aketie mahara pasiri pake aliye juu anakaa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu. Hapa faida ya kwanza ni ya kwamba Mungu anatuleta katika uvuli wake, kwa hivyo tuna ulinzi. Tunapokaa katika uwepo wa Bwana, Mungu anatulinda. La pili, mtu anapokaa chini ya ulinzi wa Bwana na uvuli, under the shadow, uvuli unakupea peace, amani katika uwepo wa Mungu. Na hapo ndipo wanaojitoa kwa mapenzi na kwa hiari kwa ulinzi wake Mungu wana faida nyingi. Tukisoma hiyo Zaburi 91 juu ya uwepo wa Mungu kuwa pamoja na watu wake, jina ambalo limepewa Mungu ni majina manne katika mistari miwili tu: aliye juu, Mwenyezi, Bwana na Mungu wangu. Na ningetaka kusema tunapofikiri juu ya mada ya kusema Mungu ako pamoja nasi, ni vizuri tutazame na mtazamo wa kidani vile Zaburi hii inasema. Anaongea juu ya aliye juu, aketie mahala pasiri pa aliye juu. Si aliye juu ni Mungu pamoja nasi? Yes, God is high, ako juu, lakini ako pamoja nasi. Inaonyesha ukuu wake. Hata tukiingia kwa maombezi yetu tunasema Baba yetu uliye mbinguni, lakini anasema ako pamoja nasi, ni Emmanuel. Kwa hivyo hajakaa mbali sana, yeye only a prayer away, ako ubali tu wa ombi. Amen. Ukuu wake ulivyozidi hata hatari zote, Ndiye tunasema ni Mungu aliye juu mbinguni. Hallowed be thy name, jina lako litukuzwe. Mwenyezi ni jina lingine amepewa hapo kusema ako pamoja nasi. Inasisitiza uweza wa Mungu kuweza kuharibu kila adui. Ukisema yeye ni mwenye enzi, ni mwenye gome. You know when we live under their territorial spirits, kuna roho ambazo zingetaka kutushika mateka. Tukikaa katika uwepo wake Bwana, yeye ni mwenye enzi. Amen. Inasisitiza ya kwamba yeye anaweza kuharibu kila adui. Nilikuwa nakumbuka, na hapo pia waweza ukaangalia Kutoka 6 mstari wa 3. Ni kama tunaendelea tukizorota, kwa maana bereni zetu wakati tulizaliwa tukiwa wachanga tungesema baba yako hawezi akapiga baba yangu, kwa maana baba yangu ndiye mwenye enzi, ndiye mwenye ngome ile. Lakini wakati tumeangalia wrestling, tumeangalia vipindi zingine za watu wakitwagana, unaona baba yako akiingia kwa hiyo michezo atatwagwa 9-0. Kwa hivyo huoni kama ule ubaba una nguvu. Lakini Mwenyezi Mungu huwezi ukamlinganisha hata na baba wa hapa ulimwenguni. Yeye ni mwenye enzi. Kama vile praise and worship walituongoza kwa kipindi cha kutazama tunapoenenda mbele zake Bwana, yeye ni mwenye nguvu, halinganishwi. Mungu mwenye nguvu, simameni. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hili heshima zote. Haya, tukatie hapo tukisimama. Pia Mungu ni Bwana, anatuhakikishia uwepo wake upo pamoja nasi daima. When we call the Lord Lord, ndiye Bwana, is about presence. You know lordship. Uwepo wa Mungu unaenda pamoja nasi. Na la nne ni Mungu wangu. Sasa unasema sio tu kusema Mungu ako pamoja nasi, unasema ni Mungu wangu. Inaelezea kweli Mungu anakuja na anachangamana na pamoja nasi kwa karibu kwa wale ambao wanaweka tumaini lao kwake. Na ni pale nilisema ili tuseme ni Mungu pamoja nasi na jambo hilo lidhihirike, ni lazima nasi tutembee kwa imani. Na kwa imani Mungu ataendelea kutupa, he will provide, atakuwa pamoja nasi as our great companion, atatupa hata hali ya confidence, kuwa na ya kwamba hakikisho yatawezekana, na pia atatupea comfort, hatutakaa na uoga. Na ndiyo siku ya leo, kwa maana Mungu akiwa pamoja nasi kama vile alivyofanya na wana Yuda wakati wa Hagai, aliwasamehe the divine benefits hata ya kuwa na Yesu Kristo akiwa ngome imara, ni ya kwamba anatuhakikishia kuoshwa na kusamehewa dhambi, forgiveness of our sins, kwa kuwa heri aliyesamehewa dhambi zake na uovu wake unavutwa. Pia benefit nyingine, anatuponya hata magonjwa yetu. Unaona wana wa Yuda ni kama walikuwa wagonjwa, wanakula hawashibi, wanavaa hawahisi joto, si ni kama wagonjwa, lakini Mungu aliwaponya. Ukisoma mlango wa pili wa Hagai, watu walipona. Sema Mungu akiwa nami nimepona. Sema Mungu akiwa nami he redeems your life from the pit of death. Anaondoa maisha yako na shimo la kifo. Mungu akiwa pamoja nami, he crowned with steadfast love and mercy. Ananivika taji ya upendo na pia rehema zake. Hebu na Bwana Mungu akiwa pamoja nasi atuvike He satisfies us with good. Anatushibisha na mema. Sio yale ambayo ni vuguvugu, ni hovyo hovyo, anatushibisha na mema. Na Bwana na akatushibisha na mema tunapotafakari juu ya yeye kuwa pamoja nasi. Na la mwisho, he renews your youth like an eagle. Anafanya upya na kuhuisha, unakuwa kama tai. Hebu kama wana wa Yuda walihuishwa na wakawa sasa wanajenga hekalu ambayo inasemekana utukufu wake utakuwa zaidi ya vile hekalu ya mbele ilikuwa. Leo niliingia Bahati na kwa ibada hii ya Kiswahili, I noted something. You are turning to be more vibrant and vibrant. Ni kama Mungu anawafanya upya na upya. Hamuko chini, mnaendelea kupaa. Na leo tutakiri ya kwamba tutaendelea kupaa kwa njia zetu zote. Amen. And that one I speak from my heart. Niliangalia hata vile ibada, even the praise in worship, there is an upward trend. Mungu anaendelea kuwapa. Na hiyo inatokana na watu kuendelea kumtii Bwana. Hata watu wa Mungu kufika kwa ibada mapema. Na mimi nisiseme hivyo niwacheleweshe, kwa maana muda ndio huo umeyoyoma. Hata wakati wa kutoa zaka zako unatoa kwa imani ya kwamba Mungu ako pamoja nami. Ndiye amenibariki kwa biashara ile nimefanya wiki hiyo, mwezi huo, kazini nimeifanya. You come and worship God in spirit and in truth. Unatoa bila kushurutishwa. Amen. Naye Mungu anasema nitakuwa pamoja na. God loves even a cheerful giver, because when you are giving cheerfully, hata wanakwaya nilipoona vile na hongera, even the General Assembly notes with appreciation, PCEA Bahati, mna kwaya ambayo inaweka kiwango, na nimeona hata mumeongezeka. Labda siku ingine tutakuta hata kwaya imeongezewa laini nyingine, na sijui wanaume mnaongezeka, wanaume hoye. Leo nimekuja kwa wanaume, naona mnaongezeka, mko. And thank you, naona our brother there, elder, vile mnajaribu. Niseme hivi, Mungu anapoendelea kuwa pamoja nasi, we make an upward trend. And how I pray in the name of, naomba katika jina la Yesu, Mungu aliyenena na Hagai na ujumbe mfupi na watu wa Mungu wakatii, nasi Bwana twaomba utupe roho wa utii mioyoni mwetu. Tuwazazi ambao tunalea, tuwafanye biashara, tuwaajiriwa na waajiri, na tunaomba roho wa utiifu. Obedience is better than sacrifice. Kutii ni heri kuliko kutoa dhabihu. Na twaomba mibaraka inayoandamana na kukaa katika uvuli wa aliye juu. Mibaraka hii iwe yetu. Twaomba Bwana ukazidi kutuponya, ukazidi Bwana kutushibisha na mema, kwa maana wewe u Mungu pamoja nasi. Vita vyetu Bwana tupiganie, kwa maana uko pamoja nasi. Umungu na utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega. Zaidi ya yote tabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote tabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega. Wewe ulikiwa na nyakati za Hagai, the kingly anointing through Zerubbabel, the priestly anointing through Joshua, na mabaki wakati twaomba katikati yetu, katika majukumu yetu, kuonekane Mazerubabeli wa nyakati zetu, ya Mayashua katika ukuhani wetu, ili hata sisi mabaki wa nyakati zetu tukatembea katika uvuli wa aliye juu. Baraka za Mungu ziwe juu yenu hata mnaposonga mbele kumwabudu Bwana katika njia zote. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Tumshangilie Bwana.
Arabu no tũrehoya rĩrĩ, twĩte arĩa mena bahasha cia tithe na thanksgiving, marĩkia kuma haha mbere rĩ, Tũrũgamei tũhoe.
Wakati wa kutoa sadaka.